Njombe tuna zaidi ya NGO mia ngapi? 120. Lakini mkitaka kufanya mkutano inabidi mtafute mdhamini wa chakula, ikiwezekana mdhamini wa nauli na mdhamini wa ukumbi. Hizi NGO zinaandika maandiko, wanapata miradi hata kama ni midogo, lakini hawawezi kusimama wakajiendesha. Sasa ni vizuri zile NGO ambazo ni local, mnapoanza kuandika maandiko, maandiko yalete matokeo chanya kwenye jamii, ili funders wanaotaka kuwasupport wawasapoti. Lakini lingine, mnaona hizi NGO kubwa, hizi NGO kubwa wanaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanafunga miradi. Wakati wote tumekuwa na Watanzania wachache sana ambao anakaa kwenye NGO, analipwa mshahara mkubwa, wamemexpose na magari na kila kitu, lakini wale Watanzania wakakumbuka kwamba kuna siku huyu mfadhili atafunga mradi wake. Hebu tusajili NGO kwenye local content. Hii siku moja huyu akiondoka, NGO tuwe na leo NGO ya ndani inaweza kufanya mambo haya haya hata kama si kwenye scope kubwa, kwenye scope ndogo. Tunayo makundi mengi leo ya watu ambao wamekaa kwenye international NGO hapa nchini. NGO zimemaliza miradi, zimefunga, wamejikuta hawana kazi, hawana mishahara na wala hawawezi hata kuanzisha NGO, japokuwa amekaa kwenye NGO miaka 10, hana alichojifunza, hana. Sasa ninyi mko hapa, niwaombe sana, zile NGO ambazo ni local, usijikimbize NGO huko Makete, umeshafungua tawi Wanging'ombe, hujakaa sawa, una ofisi Makambako, hujakaa sawa, umeshakimbilia si Chunya. Tulia pale Wanging'ombe, fanya kazi yako ya mradi, hata kama ni kwenye kata moja tu. Omba fandi yako pale kwenye scope yako ya kata, simama ujiimarishe, jitanue kwenye tarafa, ongeza scope weka tarafa mbili. Baada ya hapo nenda kwenye ngazi ya wilaya. Baada ya hapo ongeza wilaya ya pili. Tuna NGO hapa ana ofisi kila wilaya. Ukienda ofisi hujui ni zizi la ng'ombe, hujui ni choo, hujui ni ofisi ya NGO. Hujui. Anadaiwa kodi ya ofisi Wanging'ombe. Anadaiwa kodi ya ofisi Makete. Anadaiwa kodi ya ofisi Makambako. Yeye mwenyewe sasa amekuwa ni kiguna njia, anaingia nyumba hii anatoka, anaingia mlango anatoka. Angebaki na ofisi yake moja, akaandika maandiko ya miradi, akapata mradi mmoja wa kufanya, ukaitambulisha NGO yake, ika attract more funds kutoka kwa wadau. Hatufanyi. NGO zingine siasa. Unaisha NGO pap, umeshaingiza vijana, kesho umeshaingiza kina mama. Ukimimina kwenye kura za maoni, NGO imekufa, haidumu tena, itakuja kuibuka mwaka mwingine wa uchaguzi. Sasa ni lazima hizi local NGO zetu zijifunze namna ya kujilea ili zifike kwenye malengo ya hizi NGO kubwa mnazoziona. Ukiona international NGO, customize, tengeneza NGO ya mazingira ambayo itafanya kazi pale tu kwenye kata yako pale Makete, tuone transformation ya mazingira pale, uoto wa asili pale kwenye kata. Sasa mtu ana NGO iko kwenye laptop. Hii ni NGO inayohusiana na mambo ya mazingira. Kila mwaka anaandika mradi, hela za kuandika mradi ni nyingi kuliko anachokipata. Hajawahi kupata hata 10. Wewe NGO yako inadili na mambo ya ukimwi. Ukimwi ina component nyingi. Wajane, wagane, watoto wadogo, wamama wajawazito, kuelimisha, kuseminisha, kusaidia, kufanyaje? Chukua component moja. Mtu ana NGO makabrasha ana paka na mgongo unapinda. Amejaza makabrasha ya maandiko ya hajapata hata 10. Kila siku anashinda kwa DMO, afisa ustawi wa jamii. Anabadilisha majina tu. Leo orphan child, kesho child orphan. Haya haiwezekani. Chagua. Wewe NGO yako Inadili na watu wenye ulemavu wapi? Wa viungo, wa ngozi, wa kuona, wa kusikia, mtindio wa ubongo. Wewe sasa NGO yangu inadili na watu wenye ulemavu. Hata tu kwenda kwenye kikao cha watu wenye ulemavu Dodoma, unaomba nauli kwa DC. Na unataka uende mwenyekiti, katibu, makamu mwenyekiti, naibu katibu, mweka hazina, mjumbe wa bodi, barua kwa DC, barua kwa mbunge, barua kwa diwani, barua kwa RC, kwenda kwenye kikao cha NGO yako. Hamtafufuka. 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 Mtabaki ni NGO ziko 100. Kumbe tija yake wanazidiwa na NGO moja tu ya mtaa. Kwa ni lazima mkae mfanye tathmini ya dhati. Mtakaa hapa mtazungumza serikali hiki, serikali kile, serikali hiki, serikali kile. Fanya gap analysis. Jamii ina gap gani ambayo unataka kufiti? Hata leo ukipokea fund kutoka kwenye international NGO, jua kuna siku fund itaisha. Watabadilisha malengo. Umejiandaje? Wewe leo unapata dola 30,000, unacheka mpaka jino la unasahau kwamba mwaka jana ulikuwa na dola 2. Lazima ujue kuna siku utaambiwa kwa kweli mfadhili amebadilisha, sasa amehamia Kameruni. Unabaki huku unasafa, unadaiwa kodi, unadaiwa NSSF, ulikopa gari na NGO unadaiwa. Na wengine NGO zimetumika kama loophole za exemption. Kapo ka NGO, yani kama watu wanaojenga, baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanaojenga vituo vya mafuta kufaulisha mafuta feki. Kwa kapo ka NGO kenyewe kaza kaka kanatumika kupitisha magari ya misamaha. Hakana chochote. Yaani unakuwa na NGO dalali kanapitisha magari ya misamaha, kanapitisha vifaa vya ujenzi vya misamaha. Akapo kapo tu unaona yaani ka NGO kanaishi kijanja kijanja tu hivi. Sasa haiwezekani. Njombe hii ina watu 800,000. Hata tukifanya sensa hatufiki milioni 3 Njombe. Kwa tutafika? Makete ina watu 97,000. Tuseme wamezaana kila mtu watatu watatu. 9 18 27, milioni 2 na laki saba. Watafika Makete pale? Watafika? Haya, twende Makambako, ni halmashauri ndogo. Njombe mji ndogo, Wanging'ombe, Ludewa. Kwani NGO iliyoko Makete ingetaka kuachieve nini kwenye mazingira? Changamoto kubwa ya Njombe ni uchomaji wa maeneo yetu, moto. Kila mwaka hapa kwenye moto tuna hasara ya zaidi ya bilioni 300 kwenye moto. Ye mwenyewe huyu hapa mwenyekiti wa NGO zetu hapa kapoteza zaidi ya eka ngapi? Eka 87. Sasa tuchukulie eka moja ungevuna ingekuwa ni shilingi ngapi? We kama angevuna kila eka milioni 10, eka 87 ni milioni ngapi hiyo? 870. Kapoteza. NGO ya mazingira, NGO inayohusika na mambo ya moto imekuja na majawabu gani? Utakuta yani kila changamoto iko kwenye mafaili. Mtu ana laptop tu. Ewe NGO yako ni NGO yako ni hivi. Wewe ziko 100. Ukianza kuuliza hapa.